Kwa majina naitwa Innocent Constantine Masali. Mimi ni mmojawapo ambaye niliweza kupata huduma katika hyperbaric. Kiukweli niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa na kidonda kwa muda wa miaka 4. Sikuweza kujua kwamba nitapona vipi na nilifikia hatua kwamba mpaka nikakata tamaa, nikasema sasa hapa inakuwaje? Lakini namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu baada ya kufika hapa Muhimbili kwa msaada wa madaktari na uongozi wa Muhimbili, niliweza kupata huduma ya kukutana na madaktari bingwa ambao waliweza kunisaidia katika mashine ya oksijeni ya hyperbaric. Kikweli niomba tu niseme imani pia inahitajika. Mpaka sasa kwa uwezo wa Mungu na kwa imani alionizidishia na kunipa na kwa uwezo wa madaktari pia Muhimbili, nilipopata hiyo huduma ya oksijeni ya hyperbaric, ukionyeshwa mwanzo na sasa ni tofauti. Yaani sasa hivi nimepona kabisa. Yaani nimepona kabisa kabisa, yani kimefunga kabisa. Mateso ya miaka 4 nimeyasahau. Nimesahau kabisa, yani hata sura yenyewe imekuwa mpya. Mwanzo ilikuwa ni shida sana, tatizo sana. Kwa hiyo wale wengine ambao wapo wenye tatizo kama langu labda la vidonda, najua wapo wengi sehemu mbalimbali tofauti. Usiogope, usiogope kuja, njoo, inapona kabisa. Kama mimi nimepona, kwa nini na wewe usipone au na wengine pia wasipone? Kikubwa ni imani. Wapo wengine ambao nilikuwa nao hospitali, bodini, ambao walitakiwa kupata hiyo tiba, waliogopa na kusema kwamba hapana, hii hapa inakuwa inapunguza nguvu za kuishi, lakini hapana, sio kweli. Sio kweli kabisa, sio kweli. Kama inapunguza siku za kuishi, hata mimi nisingekuwa hivi, kwa sababu hata mimi mwenyewe afya yangu ilikuwa ni duni sana. Lakini nilipoanza matibabu ya hyperbaric nikaanza kubadilika taratibu taratibu, polepole, na matokeo ya kidonda changu ikaanza kubadilika, ikaanza kuwa tofauti. Siamini, lakini naamini madaktari wananipa moyo, hapa unapona, unapona. Lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.